Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linamshikilia mtu mmoja kwa kupatikana na silaha bandia za kivita. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 10:30 za jioni huko maeneo ya Sanze, kata ya Kisarawe, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, kupitia taarifa fiche alikamatwa mtu mmoja mwanaume huyu ana miaka 32, ni Mkinga. Amejitambulisha kazi yake kuwa ni msanii na ni mkazi wa Sanze, akiwa na silaha bandia za kivita AK47 maarufu kama SMG 11, uzgan 1, Pisto 5, vesti za kukinga risasi zilizotengenezwa kwa mbao na maplastiki, radio kama hii ni bandia, kwa muonekano inaonekana halisi kabisa. Hizi kama hizi pistol utaiona kama ni silaha yenyewe kabisa, lakini ni bandia. Lakini huyu mwenzetu anayo haya ambayo kawaida ndio yanakinga risasi na mawe na vitu vyovyote vile ambavyo yanatumika katika mapigano ya wapiganaji. Unaona, ukiangalia hii hapa ni hatua ya silaha hizi akiwa yuko kwenye hatua ya utengenezaji. Ameweka mbao, ameweka plastiki na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja kufanana na silaha kama hii. Anatengeneza silaha hizo yeye mwenyewe na anazitumia kwa matumizi yake binafsi. Upelelezi umeendelea kubaini na kufuatilia zaidi ni kweli anazitumia katika kazi za usanii au anazitumia katika uhalifu, na kwamba silaha hizi zinapoweza kuwafikia watu ambao ni wabaya zinaweza kufanya nini. Na kwa maana hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani inatoa rai kwa wananchi au mtu yoyote anayetaka kumiliki silaha bandia kwa matumizi ya kisanii kama anavyodai huyu mshtakiwa au mtuhumiwa, basi afuate taratibu, afuate sheria zitakazomwezesha yeye kupata vibali vya kutengeneza na kumiliki silaha bandia kama hizi ambazo ni tishio kwa jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.